Hello my people, saseni, welcome back to our channel. I'm your host Susan Elian, and you know guys, mi kuna kitu imeniuma sana by the way. Kuna kitu imeniuma sana. Kwa nini watu mnapeanga watu hiyo nguvu ya kututusi sisi Team Gulf? You know huku tunapitianga mengi sana, tuna go through a lot kitambo mtu upate hii pesa kitambo, and it's not like ni kutaka kwetu tukua hapa. So kwa nini mnaendanga mnapea watu attention ya kututusi sisi? Nimetembea hivi nikapatana na hii video, acha niwekee sauti, although siwezi weka sana cause inaweza niletea violation, so nitaweka tu kiasi.
Kadama, you are the most stupid, idiotic, sewage.
So guys, huyo ni Nyako alitusi watu wa Gulf akasema, "Kadama, you are the most stupid idiots I've ever seen." Na sitamlaumu sana kwa sisi wenye tuko Uarabuni, wamama wa Saudi, si mnashidanga kwa peji yake mkienda kuchanga pesa. Wewe familia yako imejaa shida, mtoto wako hata hujui kama amekula lunch ama hajakula, hujui amevaa nini, hujui kama kuna Vaseline ya kujipaka, lakini unaenda kuchanga changa pesa ukichangia watu wako Europe. Ah, hivyo ndo mnaonyesha watu ujinga yenu mahali imefika. If you know we ni mwana Gulf na unaendanga kushida TikTok ukichanga changa pesa, imagine you are the reason sisi watu wa Gulf utusiwa kwa media. It's not like Nyako ni wa kwanza kututusi, tumetusiwa sana. These people ututusi sana, ambapo Nyako alikuwa anatusiana juu Rose amerudi Lebanon kwa the same boss. And my question is, Rose kuchoose kurudi kazi, hiyo inatufanya aje wajinga? Mtu akikaa bila kazi, you people will talk. Mtu akiamua kujituma atafutie watoto wake, you will talk. Akikuja waombe, you will talk. Like, what kind of nonsense is that? Another thing, mimi guys, sipendi kuworship watu, sipendi kuworship watu. Ukiona mtu anasaidia TikTok, it's not like amesaidia, it's not like ameenda kwa bank all sijui wapi akatoa pesa yake mwenyewe akasaidia, no. If someone is helping, ni michango, and hizo michango zinamaanisha mimi na wewe ndo tumesaidia, not that person. The only thing that the person did ni kutupatia platform ya kusupport wenzetu. So sijui kwa nini mnashindanga mkiruka kwa social media mkisema, "Oh, Nyako the president amefanya, amefanya." It's okay amefanya, but still hafai kukuja kututusi. Okay, ana any authority ya kukuja kututusi sisi kama Team Gulf? Sisi hatuyuko hapa, tunaingianga social media kutoa stress, kupass time, like na kujikeep busy. Hatuyuko social media kusikiza kimtu kitutusi. And let me tell you, I am going to repeat it again. If wewe unajua unaendanga kuchanga changa pesa kwa hiyo platform yake, imagine you are the most stupid, the idiota yenye aliita. You are the one, cause wewe ndo unafanya tutusiwe. Mtu tu ako kwake, watoto wake wanachezea tablet, watoto wako Kenya wanang'ang'ana na matope na vumbi. Mtu ako Europe, eh? Nyumba anaoshewa na mashini. Kwenu, unless mamako akavunja vunje matawi kwa shamba ndo akuja afangie boma, kifangio ya maana hakuna. Okay? Mtu anapika na cooker, pressure cooker, mchele sijui rice cooker sijui anapika na hizo vitu, lakini kwenu mamako not unless anunue kuni ama atumane kwa msitu ama aende kwa msitu kutafuta kuni, watu hawakuli. Na uko Gulf. Kununua meko ni pesa ngapi? Pesa kidogo sana. Hujanunulia mamako meko. Okay? Lakini mtu wako Europe unamchangia pesa. Nini kitafanya tusiitwe wajinga? Nini kitafanya tusiitwe my idiots? Nini kitatufanya sisi tukue werefu if we can support someone mwenye ako Europe aendelee kuishi life mzuri? If sisi werefu, sisi in fact, if sisi wajinga wa Saudi tutasupport mtu wako Europe kulipa bills, nini kitafanya tusitusiwe? I wish tungekuwa na akili za kufocus na kitu ilituleta huku. I wish tungekuwa na akili za kufikiria, za kujua that kuna kesho. Imagine kuna kesho. Na kesho utateseka Kenya na the person you are trying to make happy sahi with your money won't be there to help you. Mnajaribu kutafuta jina, kutafuta sifa na pesa. Na hii pesa ya Uarabuni ni kidogo sana ukiamua kutafuta sifa nayo. Yaani pesa ya Uarabuni ukiamua kutafuta mapenzi ama upendo nayo, hii pesa ni kidogo sana. Utajipendekeza hapo upendwe, upendwe. Hautaipenda juu ya pesa.
So kama mnaenda kushinda shinda mkirukaruka TikTok kwa mapeji za watu, mkitumatuma pesa, mkinunua sijui mapenzi online, mkifanya sijui nini, nini kitakuzuia kuitwa mjinga? Si wewe ni mjinga? Unakubali wewe ni mjinga and then we move, si ndio? At least juu sijui nini, sijui kwa nini sisi tuko hivyo. I don't know kwa nini tuko hivyo, but we have to change. Otherwise tutazidi kutusiwa social media. If uko Saudi Arabia, uko Uarabuni, wacha kupea watu sababu ya kututusi. If wewe ni mjinga, si kila mtu ni mjinga. Mnaenda tu kujazana kwa platform ya mtu akitutusingi. In fact, mimi venye na struggling Uarabuni, mimi hata matusi kwa mamangu siwezi chukua. So tujaribu kurekebisha sisi wanawake juu we tumedharauliwa ya kutosha. Try your level best to change your ways, to change your life, because that's the only way utapewa heshima. Okay?